Mchezo umemalizika kati ya Dar es Salaam Yanga Africa dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo umemalizika kwa mabao 2-0, goli la Mohamed Hussein Tshabalala na goli la Celestine Ecua limeenda kutamatisha mchezo wa Yanga na Mtibwa Sugar. Yanga anaondoka na alama 3 mkononi, Mtibwa Sugar anaondoka bila ya kuvuna alama yoyote. Mida si mrefu hapa atakuja Mohamed Hussein Tshabalala, tutapata kupigana story mbili tatu. Nikusii usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel ya Sanga Media TZ ili wa kwanza kupata matokeo yetu. Asante sana.
Kwa ni mchezo mzuri, maandalizi ambayo tumeyafanya ndiyo ambayo ameweza kuleta matokeo mazuri ya leo. Kwa hiyo tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi inayofuata ni katika mchezo unaofuata.
Una furaha kiasi gani kwa kufunga bao la kwanza kabisa ukiwa na wananchi Young Africans kama sikosei? Pengine ni furaha kuona hilo kilele kabisa.
Kwangu mimi ni furaha kubwa sana kwa sababu tokea mwanzo wananchi walionyesha kunipokea kwa moyo mmoja, na mimi kama mchezaji jukumu langu kuhakikisha kwamba narudisha kile ambacho wao wamenikabidhi kutoka kwao. Kwa hiyo naamini kwamba ule upendo, kila kitu ambacho wamenipatia kuhakikisha kwamba natoa performance nzuri katika uwanja. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba naendelea kupambana kuhakikisha kwamba naitumikia klabu yangu, na kama unavyoona mapambano yanazidi kuendelea. Kama timu tunaendelea kupata matokeo mazuri kuhakikisha kwamba tunafikia malengo katika msimu.
Presha ilikuwa
Siku zote unapofanya vibaya unakuwa unaangalia wapi umekosea. Kwa hiyo tuliangalia wapi tumekosea na tumeweza kuimarika. Kwa hiyo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao unakuja mbele yetu tufanye tena yale makosa ambayo tuliyafanya. So far pia ni aina matokeo ambayo najua wananchi wengi hawakuyatarajia, lakini sisi kama wachezaji tumetambua kwamba tumekosea. Kwa hiyo sasa hivi focus yetu ni kwenye kila mchezo ambao uko mbele yetu kuhakikisha tunafanya.
baada ya kuanza mechi dhidi ya Simba Sports ligi ya mabingwa barani Afrika na umeanza hii ya leo, pengine unawaahidi nini sasa watu?
Swali la mwisho.
Kama nitaendelea kupata nafasi nitaendelea kupambana kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naipambania timu. Hilo ndio jukumu la kila mchezaji hapa. Kwa hiyo jukumu langu ni kuhakikisha kwamba napata nafasi kupambania timu na timu iweze kupata mafanikio na wachezaji mmoja mmoja pia waweze kupata mafanikio.
Ile ishara baada ya kufunga goli Zimbwe, umemaanisha nini?
Zimbwe, shukrani sana.
Umeweka vidole hivi juu, comment zimekuwa nyingi sana, unataka nini?
Ile ni alama yangu ya ushambuliaji kwa maana kwamba ni M. M ni